Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Mechi mwanangu iko poa na iko fresh kabisa.
Unafikiri makosa liko wapi kwa sababu mmepata ushindi wa goli chache licha ya kuingia nusu finali?
Makosa ni toka mwanzo alikuwa hakuna makosa, mpira ulivyoisha. Mpira umeisha, mchezaji wetu anakanyagwa bila makosa yote. Sijui nyinyi mnachukuliaje kama nyinyi watu wa habari?
Hatuondoki. Wewe kama shabiki umelichukuliaje?
Mimi kama shabiki siwezi kukubali agharamikiwe na gharama zake ile pale kubwa ishatumia sisi.
Wa mambo vipi?
Safi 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 safi.
Bwana, mechi umeichukuliaje baada ya kushinda mabao 2-0?
Mechi kwa sababu sisi mechi ya Simba leo ilikuwa kama mazoezi. Zaka za kazi kaongea sana kuonesha kwamba Simba mechi iliyopita baada ya cross ya Kapombe kafunga Kagere tulikuwa tumependelewa.
Jamani, mwisho tutaibiana basi.
Sasa leo tunataka ongee.
Mwisho kuibiana buku.
Simba ilikuwa inafanya mazoezi na mechi leo Azam tumewazidi possession, tumeangalia 90-10. Hii ni fundisho. Yaani hapa shida ilikuwa sio Azam. Kuna mtu hii mechi alikuwa anatafutwa. Anayetafutwa ndio tutakutana naye mechi ijayo nusu finali. Sio Azam. Azam kaingilia shughuli tu. Asante.
Unaenda kukutana na Yanga Afrika ambao mechi iliyopita mmekubali kipigo cha bao 1. Unapenda kuambia nini kuelekea kwenye nusu finali?
Acha kauli za ajabu kwenye media. Acha kauli za ajabu kwenye media. Toka nyuma.
Yanga tulikuwa kidogo hatujafunguka.
Toka bwana.
Kwa hali ilivyo sasa hivi Yanga, kwa hali ilivyo sasa hivi Yanga tunasubiri mechi inayokuja wajiandae. Tunataka mechi inakuja Simba na Yanga, Yanga wa 20 Simba.